Madereva wengi wakishaona gari imefeli anaanza kukata tamaa mapema.
Leo tutajifunza kuhusiana na breakdown za magari, kufeli kwa kule mlipuko wa gari. Kama leo breakdown yangu hii inaenda kwenye engine.
Dereva mwingine anakuwa anajiamini na gari yake, kigusa tu mguu kati, chuma inasimama.
Na jamii, changamoto inakuwa ni nini mpaka breakdown ya mafuta na engine inatokea?
Kama dereva anaendesha gari yake atakwambia labda ina miss au imezima ghafla.
Mzima. Breki yangu imefeli, haikanyagiki, ngumu, imekuwaje?
Hilo ndio tatizo kubwa. Alipofika ule usawa wa polisi, polisi sio anamsimamisha.
Samol Automotives, tiba ya gari yako.
Habari, karibu Samol Automotive Podcast. Kwenye kipindi kilichopita tuligusia kuhusiana na safari ya maisha ya fundi, na katika kipindi kile tulijifunza kuhusiana na elimu ya magari na utunzaji wa magari, lakini leo tutajifunza kuhusiana na breakdown za magari. Karibu sana fundi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunikaribisha tena siku ya leo. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Fundi, katika breakdown za magari tunazozijua ni mbili kuu breakdown za magari, ambayo breakdown ya kwanza inakuwa ni suala la mafuta na engine. Breakdown ya pili inakuwa ni suala la umeme na brake system kwenye gari. Sasa tuanzie kwenye breakdown ya mafuta na engine, unalizungumzia vipi sasa hapa? Changamoto inakuwa ni nini mpaka breakdown ya mafuta na engine inatokea?
Nashukuru sana kwa kuniuliza swali lako zuri. Ukizungumzia breakdown ya system ya diesel yetu, ite system ya diesel. System ya diesel inaanzia kuanzia kwenye tanki.
Kuanzia kwenye tenki.
Yes, maana kwenye tanki kunakuwa na boya pale. Kwa hiyo chanzo kinaanzia pale.
Ndio.
Sasa kama dereva anaendesha gari yake atakwambia labda ina miss au imezima ghafla, yani imewekea miss zeni kazima.
Mzima ghafla.
Sawa?
Ndio.
Yaani kuna miss nyingine dereva anatembea. Yaani na gari inakuwa na miss ya mafuta lakini gari inatembea.
Mtembea.
Lakini nguvu inakosa. Ina miss lakini inatembea lakini ina miss. Yaani lakini gari inaenda lakini na nguvu pia inapotea.
Inaendelea
Kwa hiyo atakavyoenda kwamba labda misi yake imeingia ikazima gari. Kwa hiyo inabidi wewe uanzie source, utaanza kwenye boya.
kwenye boya.
Utaangalia boya, je, hii boya na uchafu au haina uchafu?
Ndio.
Zeni utakagua kwenye boya, utaangalia boya yake iko sawa. Utafuatilia system za pipe.
System za pipe.
Yes, ambayo itaanzia kwenye boya mpaka kwenye water separator.
Kwa kwenye water separator.
Iko sawa. Utatoka tena kwenye water separator mpaka wapi? Kwenye pump. Yaani kwenye lift pump, kwa sababu inaingiza kwenye lift pump, yes.
Kwenye lift pump sasa.
Utaiangalia pale kwenye lift pump iko sawa. Ukitoka hapo sasa ziko sawa, si ndio?
Ndio.
Utaangalia sasa, kwa sababu ikitoka kwenye lift pump inaenda kwenye nini? Kwenye filter.
Kwenye filter.
Pale kwenye filter itachujwa, inapeleka wapi? Kwenye pump.
Hadi kwenye pump sasa.
Then hapo sasa kwenye pump nayo inatupa inapeleka kwenye nozzle.
Kwenye nozzle kule.
Kwa hiyo utaangalia sasa itavotoka kwenye lift pump, si ushafuatilia kutoka kwenye boya mpaka kwenye water separator.
Kwenye boya. Kwa kwenye water separator iko sawa.
Iko sawa. Inatoka kwenye water separator mpaka wapi?
Kwa kwenye pump.
Kwenye lift pump. Iko sawa. Inaenda wapi? Kwenye filter.
Kwenye filter sasa.
Utafungua filter zako, utasafisha, labda inawezekana labda filter chafu. Kama utakuwa na zingine, kwa sababu gari kwamba ukishapata breakdown labda maybe labda iko porini labda.
Porini ndio.
Yes, maana gari bwana ina tabia moja mbaya sana. Unatoka kijijini, yani unapita mjini kabisa, yani liko fresh.
Shafika pale mapale pale nanili pale.
Pia tu ni porini huko mna nyumba wala cha nini, ndio lenyewe linakufa.
Mikumi pale pale ndio.
Yani hata mikumi mule linakufa tu. Kwamba hapa mimi sasa hivi siendi.
Unaenda kufia pale.
Limeingiza misi pale. Kwa sasa ndo utaanza kufuatilia hizo sehemu zote. Sasa unaweza kukuta labda filter chafu zimeziba, kwa sababu mtu mwingine anakuwa anachelewa kufanya ile service. Ndio tulikuwa tunaongelea kipindi kilichopita, tukaongelea kwamba service ni kitu cha muhimu sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kama unakumbuka wiki iliyopita tuliongelea issue kwamba yes, service ni kitu cha muhimu.
Ni kweli ya kwamba service ni kitu cha muhimu kwenye gari.
Kwa hiyo unaweza kukuta filter zile zimechafuka ukasafisha, kwa sababu kwa barabarani huwezi kuzipata zingine mpaka uende sehemu nzuri, kwamba unapata first aid ili uweze kutoka sehemu ulipokuwepo.
Mpaka ufike sehemu nzuri. Pale.
Kwa hiyo ukaiokoa gari ukatoa sehemu ilipokuwepo ukaenda sehemu nyingine, kama itapatikana hizo filter ukafunga. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo unaweza kama labda system ya mafuta yote iko sawa, labda nini, inaweza kama labda nozzle zenyewe zikastick, kwa sababu nozzle zetu unajua na diesel yetu hii ya Tanzania, yani inakuwa kidogo inakuwa labda na maji, inaweza kuta pump yenyewe nayo labda imeblow kama imekataa au nozzle.
Tanzania. Kata.
Lakini sana sana inakuwa ni nozzle mara nyingi Mara chache sana nozzle za gari za Kichina sio kwamba kama za gari zingine.
Gari zingine.
Ni kufa inakuwa ni mara chache sana. Kwa hiyo unaweza karekebisha gari katoka sehemu ilipokuwepo.
Ndio.
Hiyo ni first aid.
Hiyo ni first aid.
Yes.
Sasa hapa breakdown ya gari kwa uelewa wangu mdogo inatokea kwenye sehemu kuu mbili ambayo tutakuwa ni mfumo wa mafuta na mfumo wa engine, kwa sababu kule kwenye engine tunategemea combustion ya gari ifanyike kule, kwa sababu power ya gari inazalika mpaka combustion itokee.
Ndio. Yes. Ndio. Yes, ule mlipuko wa gari yako.
Ehe, ule mlipuko wa ndani ya gari kwenye chumba cha mwako wa gari.
Ndio.
Sasa tueleze sasa kufeli kwa kule mlipuko wa gari kuna sababisha ile gari yako ikwame. Utawezaje kujua sasa hapa ni engine? Kwa sababu unajua kule kwenye chumba cha mwako sio rahisi wewe ambaye unaendesha gari au wewe unashika na gari ujue kama leo breakdown yangu hii inaenda kwenye engine.
Okay. Unajua sisi mafundi tunapata taarifa na dereva. Dereva ni mtu wa kwanza kuambia tatizo la gari.
Kweli.
Labda maybe si imezima mikumi. Bwana fundi, mimi gari yangu imezima mikumi. Utamuuliza imezima kwa sababu gani?
Kwa sababu gani gari zime?
Kwa nini gari izime na ilikuwa natembea? Atakwambia labda bwana, mimi nilikuwa natembea nikasikia tu imeingiza misi ikazima, au nilisikia gari inagonga ikazima, au mimi nasikia tu gari inagonga lakini sijui tatizo ni nini.
Ikazima, okay. Ikazima. Ni nini? Kwa hiyo hapa kwa fundisho hili unalonipa kwamba ile dalili itakayotajwa na daktari ndio ugonjwa wenyewe.
Ndio. Ndio ugonjwa wenyewe. Yes.
Sawa sawa. Na kwenye mfumo wa umeme unalizungumziaje kwenye mfumo wa umeme na breki sasa hapa? Hapa kwenye umeme hapa inakuwaje?
Hapa kwenye mfumo wa umeme kidogo siwezi kuelezea sana kwa sababu kidogo siku sawa kidogo kwenye umeme. Kwa sababu lakini mara nyingi sana breakdown za umeme ni chache sana. Chache sana. Kwa mfano kama gari za Kichina hizi kwenye system ya umeme inakuwa mara chache sana kusumbua.
Kwa mara chache sana kusumbua.
Yaani ila ingekuwa kama gari ya hizi zingine, ambapo kuna gari zingine zinatumia sana umeme mwingi.
Ndio.
Kwa hizo kwa sababu sisi hatuhusiani na hizo gari zingine. Lakini gari ya Kichina system ya umeme yani huwaga haisumbui sana. Yaani labda changamoto kubwa sana.
Labda changes, mabadiliko labda utakaofanya labda ni kwenye betri, si ndio?
Ila labda au labda starter. Sasa starter hata ukimwambia dereva bwana gonga gonga hiyo starter hapo, atatoboa tu.
Labda starter.
Hata akimsukuma mtu hivi, kwa mfano kama imekaa sehemu nzuri upepo huko mwingi, labda imezima bwana, hapo sichoni haionyeshi. Sababu gari ya Kichina unajua hata kama sichoni haionyeshi, utatembea tu fresh.
Huwezi ukatembea.
Wala huwezi kusema eti bwana gari bwana haionyeshi sichoni, labda kwa usiku labda utasema labda sichoni haionyeshi, labda mimi nitashindwa kuona zile geji za ndani kuonyesha labda temperature ya maji nini oil inapopanda.
Geji za ndani.
Sawa, lakini system gari ya Kichina yani kwa swala la umeme hiyo haipo sana. Iko sawa sana.
Sawa sawa. Ehe, tuende kwenye breki sasa.
Kwenye breki hilo ndo tatizo kubwa.
Breki yangu imefeli, haikanyagiki, ngumu, imekuwaje? Changamoto hizo sasa unazizungumziaje?
Hilo ndo maana unakuta watu wengi pale sehemu moja inaitwa Pipeline. Kama ushawahi kwenda Mbeya, inaitwa Pipeline. Kuna bomba moja la mafuta linaenda Zambia huko. Ukienda Mbeya hivi kuna utapajua. Sasa ukitoka huku Dar es Salaam au ukitoka Makambako ndo unaenda sasa Mbeya, kabla kufika Mbeya.
Makambako, Mafinga, wapi hapa katikati?
Achana na Mafinga, yani umeshapita Mafinga yote, umepita Mafinga, umepita Makambako, unaenda mpaka utapita mpakani wa Makambako na Mbeya.
Na Mbeya mjini sasa.
Unaenda sasa ukishatoka, kwa hiyo unavyoingia Mbeya ndio unapanda mlima unaitwa Pipeline. Lakini kwa kwenda hivi unapanda ukiwa unaenda Mbeya. Ukiwa unatoka Mbeya unashuka.
Ukiwa unaenda
Ni kama almost kama kilomita 9 hivi. 9 au 10 unashuka.
unashuka.
Achana na Kitonga, Kitonga watu washazoea.
Sasa tushazoea.
Ule mlima wa Pipeline haukuonyeshi kama ni mkali. Lakini unaposhuka na gari ndio unajua unajua kumbe mlima kumbe mkali.
Ewe, unaposhuka na unapojua kabisa hapa ni mkali.
Kila ukigusa mguu kati hivi unakuta bado inaenda tu sawa.
Bado naenda.
Sasa unakuta mtu anapotoka kule anaposhuka huko, labda almost labda dereva mgeni, ile brake anakanyaga anaachia, anakanyaga anaachia, anakanyaga anaachia, anakanyaga anaachia.
Ndio.
Sasa ile brake unapokanyaga unaachia, hizi drum zinapata moto.
Ndio. Kweli.
Sasa unakuta sometimes mpaka gari inafuka moshi ile.
Inafuka moshi mpaka inakuwa kama kuna kitu kinachomeka.
Sasa yani mtu kashakanyaga we, kashachoka. Na nimewashuhudia mimi mpaka kuna rafiki yangu alikuwa dereva. Alikuwa anatoka kule naye Sijua dereva akisha kwa dereva mwingine anakuwa anajiamini na gari yake, bwana inatela abachu hiyo au spadolu, mimi nikigusa tu mguu kati chuma inasimama.
Najiamini ana gari yangu
Yalitoka kule. Kashuka kashuka kashuka. Yaani ule mlima unaanzia ukishafika ile kama najua madereva wengi watakuwa wanaujua ule mlima. Ukiwa unashuka ile basi ilifika katikati kuna kituo cha polisi. Sasa hivi wametengeneza njia mbili, ina maana wanaopanda wanapita huku, wanaoshuka wanapita huku kushoto. Ukiwa unapanda huku unapita kushoto. Ukiwa unashuka huku unapita kulia huku. Yaani na wewe utakuwa unapita kushoto, ina maana si ndio?
Ndio.
Unatoka kule ni site yetu sisi kwa Kongo ningesema sawa unapita kulia. Kwa hiyo yule bwana akakanyaga kanyaga breki kule. Chuma inazidi kushuka tu. Inashuka.
Inapanda moto.
Ishapata moto. Akaona hapa tena hapa namna tena kufanya tena hapa hakuna tena, kama bora akomae.
Hakuna.
Yule bwana chuma ishafeli, yani breki hakuna tena.
Brake pad zishaachia hapo, zimeisha.
Kwa sababu unajua unavyokanyaga breki mwingi, zile upepo unapungua kwenye gari, maana geji, sababu kuna geji pale inakuonyesha upepo. Sasa ikashakanyaga sasa mpaka kuja kujaa tena na gari inavyoshuka, na maana ukanyage tena accelerator.
Si kwa
Kwa sababu sinashuka tu yenyewe na upepo kujifua, upepo ule kujifua inakuwa inachelewa.
inashuka yenyewe na upepo.
Kwa hiyo akawa anashuka. Alipofika ule usawa polisi sasa anamsimamisha. Bwana mwendo kumbe mwenzao kashapagawa tayari. Unajua dereva akishaona chuma imeshafeli tayari, yani mawazo yake pale hayapo tena. Kwa hiyo anakomaa tu, anaomba Mungu atakalofika nalo huko. Alishuka ile, unajua ukitoka kule unashuka mpaka unaenda kijijini. Yaani wewe kijijini sasa uombee asiwe magari pale katikati barabarani.
Mtihani kwa kweli.
Kwa hiyo bwana Mwenyezi Mungu alimjalia, alishuka mpaka kule kijijini akafika. Alipofika kijijini gari ikasimama. Alivyoshuka kaloana kila kitu yani jasho nini, nguo zote kaloana.
Lazima uchanganyikiwe, subhanallah.
Pale tena kuendesha tena akawa ametulia.
Da, mtihani mzito kwa kweli.
Sasa mimi nilikuwa nyuma, mimi natoka tena kule na kuja, kwa sababu mimi nilikuwa napiga patrol ile gari zetu sisi. Namkuta akaambia, mjomba, Mungu mkubwa. Nikamwambia nini mjomba? Breki zimefeli. Nikamwambia zimefeli breki kwa sababu gani? Mimi nikajua mlima na nashuka, nilikuwa nakanyaga kanyaga breki, nikajua nikifika hapa nitapungua.
Nini?
Nikamwambia mjomba utakufa. Kwa sababu haya magari unaona hii compressor za hizi gari za chini inatumia compressor, yani compressor yake na pistoni moja.
Moja.
Kwa hiyo inavyofua upepo, ina maana unajitosheleza, yani kwamba inafua, ina maana unavyotembea sasa, ina maana wenyewe unajipunguza, kwa sababu kanyaga breki unajipunguza, kwa sababu pistoni yake ni moja. Ingekuwa kama labda mbili, alafu pia na mitungi yake ni michache, ina mitungi mitatu. Yaani kwenye beti iko miwili, sawa, mitungi ya upepo ya kuhifadhi.
Ya kuhifadhi.
Ile mitungi kuwekwa ina maana kwamba ni ya reserve.
Ya zile air brake chamber zile.
Achana na brake chamber, mitungi ya upepo yenyewe. Kwenye beti hapa iko miwili. Unakuja huku nyuma kabisa gari kuna mitungi tena mmoja. Kwa hiyo jumla ina mitungi mingapi? Mitatu ya hozi.
Mitatu.
Sasa inategemea na tela yako ina mitungi mingapi.
Hapo ndo mtihani unapozalika.
Ndio hapo tunasikia bwana mtu kafeli, kwamba ni issue. Na nyingine inakuwa hizi brake chamber. Sasa brake chamber zinakuwa na, kuna zingine zinakuwa za double. Sawa, zile brake chamber zile za breki zinakuwa kuna zingine za double, zingine kwa single.
Inakuwa double double.
Sasa zile za double ndo nzuri kwa sababu hata kama upepo ukiisha yenyewe inakamata.
Bado umekamata.
Haiwezi kushuka. Kwa hiyo upepo ukiisha tu yenyewe zinakuja zinakamata. Lakini zile za single, ya maana upepo ukiisha yenyewe ndio zinasema brother, mimi huku sishiki kwa sababu sina nini? Sina issue huku mimi, sina upepo au sina chakula sijashiba. Kwa hiyo wenzetu kwa chuma.
Unaunganisha wote.
Kwa hiyo mara nyingi sana gari zinafeli kutokana na breki nyingi, dereva kukamata kamata nini. Kwa hiyo inapata moto na breki, upepo unashuka, kuna kuta mtu anapata hiyo breakdown. Yes.
Tukihamia upande wa suluhisho la dharura, kuna vile vifaa ambavyo dereva anatakiwa awe nayo, ile checklist yake. Unadhani anatakiwa kwenye checklist yake abebe nini na nini na nini kwenye dharura kama hizi?
Kwa sasa hivi bwana, magari ya sasa hivi mengi ni mapya.
Ndio.
Gari nyingi sasa hivi ukiangalia gari nyingi sana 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 sana, namba D, namba E sasa hivi zinakuja F. Mchina huyo, yaani Mchina kateka soko la, yani kachukua soko sasa hivi.
Amejua kututawala,
Yaani na yote kutokana na vifaa vyake vipo nyingi sana.
yana wepesi wa kupatikana vifaa.
Yes. Kwa sasa dereva kuondoka na zamani wenzetu kwenye gari za zamani mtu alikuwa anapewa oili, sijui filter, sijui nini, inawezekana maybe labda ikapasuka au kafanya nini. Kwa sasa hivi yani gari zetu za Kichina sasa hivi mtu kupewa spare labda atembee naye ni ngumu sana.
Wao wanatembea tu na first aid ya kujitibia labda, yes, na afya zao, labda wanakutana kuwa na panado au nini nini nini.
Ni kujitibia, kuangalia afya zao na nini. Lakini mbali na hivyo, wewe unashauri kama sasa dereva tusizingatie tajiri anampa nini.
Ndio.
Wewe unashauri dereva abebe nini kwenye checklist yake kutokana na mazingira haya ambayo anapitia dereva akiwa njiani na breakdown ambazo zinatokea hapa na pale, unashauri bila kuangalia anapewa nini, unashauri abebe nini dereva kwenye checklist yake?
Dereva kubeba,
Kwa sababu breakdown zinatokea mara kwa mara.
yaani breakdown zingine zinatokea. Dereva kwanza asubuhi unavyoamka lazima ukague chombo yako.
Ndio.
Unajua sasa hivi watu hawapendani, yaani makampuni wengi hawapendani. Kwa hiyo unavyoamka kwenye gari yako kwanza lazima ukague gari yako. Ukague oili, ukague labda mtu kakufungulia pipe huko labda.
Ambacho ndo tunachelewa wengi kukifanya.
Kwa hiyo unaweza katoka hapo kashangaa mbele ukapata ajali. Kwa hiyo cha msingi kwamba dereva lazima akague gari lake, bwana, gari yangu maji yanayo, oili ipo, system ya upepo umewasha gari yako, system ya upepo yote imekaa sawa. Hiyo ndio first aid ya kwanza.
First aid ya kwanza.
Yes. Sio kwamba mtu akupe filter, unaweza kukupa filter ukaondoka naye, lakini filter haiwezi kusababisha wewe yaani cha msingi kwamba dereva lazima akague gari yake kabla ya kuanza safari yake, na kabla ya kuwasha lazima upime vitu viwili, oili na maji.
Usifungue na maji.
Ipo
Wewe kwa mchawi dipstick.
dipstick nyuma unachungulia tu maji yako kwenye mtungi, au unaweza hata akachukua tu kopo lako ukajaribisha kuweka. Na mchina ujue uzuri wake, ujue akakuwekea rahisi, ujue unaenda tu nyuma mtungi pale ukachungulia, maji yangu yapo pale.
Angalia.
Una issue sana labda mpaka ufunue bonnet sijui nini, haina issue hiyo.
Uteseke sana.
Kwa hiyo kaenda tu kakagua oili yako, ukapima, kaangalia maji yako yapo fresh, unawasha gari yako.
Kwa hiyo suluhisho lako la dharura inapotokea breakdown ya breki, gari limezima, unamshauri dereva achukue hatua gani?
Ukikuta gari yako imefeli, dereva kwanza usianze kupagawa kwanza, kwa sababu madereva wengi wakishaona gari imefeli anaanza kukata tamaa mapema, kwa sababu issue nyingine unaweza kupambana nalo likakusaidia ukaweza kusolve, kwa sababu ujue gari unavyoendesha si unategemea sana breki. Yaani sana sana, kwa sababu gari labda ingekuwa automatic, lakini kama hizi gari zetu za manual hizi, ina maana unategemea sana gia.
Usitegemee breki. Yeah.
Labda ulikuwa kwenye 12 unarudi namba 11.
Taratibu unaenda chini.
11 kidogo kidogo, na unaweza kushuka kwenye mlima. Mbona watu wanashuka pale Kitonga pale, mtu mdogo mdogo, na tena Kitonga ndio mlima mkali kuliko yote, lakini pale huwezi kusikia ajali za mara kwa mara.
Kwa hiyo hapa suluhisho ni mtu kuzingatia usalama wake, kwa sababu kutumia kwenda kwenye gia kubwa ni failure yake mwenyewe kujizingatia katika safari yake.
Usalama wake, yes. Yes. Sawa sawa.
Sasa tusiende mbali.
Ndio.
Ni elimu nzuri tumeipata mpaka sasa, lakini kitu kimoja ambacho natamani kukijua kwenye hii tasnia yako ya ufundi mpaka hapo ulipofikia, ni tatizo gani au ni changamoto gani uliipitia ambayo imeweka historia kwenye maisha yako, kila ukiangalia ulipotokea au kila ukijiangalia unasema ilitokea hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi? Hebu tupe story kidogo.
Hiyo bwana siwezi kusahau. Ilikuwa mwaka 2017. 2017 nafikiri ilikuwepo hiyo. Nilikuwa na fundi wangu mmoja hivi, tulikuwa tunafunga mashine. Sasa 2017 gereji yetu ilikuwa imejaa magari. Tulikuwa na mafao haya, mafao ya J5 haya. Tulikuwa tunafunga siku hiyo gari imekufa barabarani. Barabara hii ya Mandela hii. Ukitoka hapa Tazara kwa mbele pale veterinary pale.
Kwa mbele pale veterinary.
Gari imekufa pale. Sasa kipindi imekufa ile gari, tukaambia nikateuliwa mimi na ufundi mwenzangu. Tukaambia basi kwa nini gari tusivute? Tuje tufungie yadi.
Yadi.
Yadi gari haiwezi kuja nini? Huko ofisini kumejaa nani, yadi kumejaa. Kwa hiyo gari mkafunge pale pale na spare zipo mkafunge pale pale. Mimi nilikasirika kidogo, sasa hii imekuwa kazi au adhabu? Sasa kwa nini yadi ipo? Tukafunge injini barabarani. Mavumbi na nini na nini, kesho nikishikuta injini imekufa, mnaanza kusema bwana kwa nini mmefunga mkufunga vizuri wakati sisi tunafanya kazi barabarani.
Fundi hakuamini.
Nikagoma goma, lakini nikaonekana kwamba mimi mtata mwenzangu akakubali.
Mtata.
Haya, tukakusanya maspana pale nini, mimi na mwenzangu tukaondoka. Tukafika hapo tukaanza kufungua pale. Mara kidogo mvua kanyesha.
Gari ilikuwa kwenye matope matope kidogo. Kutoka kama ngili. Sasa tukawa tunafungua fungua pale, tumemaliza, tumetoa sample nini. Mimi nikaa juu kule nafungua cylinder head. Mara kidogo jamaa wangu akasema bado tunafanya zamu zamu kwa sababu mvua inanyesha, tunafanya zamu zamu kuja chini huko. Nikamwambia haina shida. Nilianza mimi. Kaingia chini kafungua sample, baadaye kuna kazi ya ukishatoa sample, kuna kazi ya kufungua pistoni zile.
Unafungua piston zile.
Ufungue pistoni chini ndio ugonge juu itoke. Akaingia yule mwenzangu, mimi nikakaa juu.
Ndio.
Na mimi tukafungua tukafungua tukamaliza. Sasa kuna watu walikuwa wanapita, marafiki zake yule fundi mwenzangu. Walivyokuwa wanapita, sio wamemuona yule mshikaji.
Mhm.
Ah, oya, nashindwa kumtaja jina lake sababu atajua ataangalia. Oya, vipi mwanangu? Kaambia, mimi naambia oya, washikaji wanakusalimia hao. Mbona wajibu? Ambia mwanangu kausha. Hao wananijua mimi sikuambia kama mimi nafanya kazi ya nani ya ufundi. Mimi nimwambia nafanya kazi ya airport. Kaambia umeyakanyaga leo.
Toba.
Subiri wanakuja hao. Mimi si niko juu nawaona. Na yeye walijua kwamba hawajamuona.
Hajamuona.
Wakafika wamemkamata mguu chini, sijui kalala, sijui amelala chini.
Kalala chini.
Kamkamata mguu mzee, akamvute. Wewe umesema unafanya kazi ya airport wewe? Ambia, ah, mimi namsaidia huyu tu. Kaambia wewe uongo huo. Unamsaidia nani?
Koka kukawa Yuda.
Ah, mimi nikamkata, nikamwambia huyu anisaidie wala cha nini? Huyo ndo kazi yake huyo. Anataka kukudanganya nini kwa sababu kachafuka hapo. Sikaipenda mwenye kazi yake. Kwa hiyo bwana, hii ni kazi yake.
Da, mtihani kwa kweli.
Unaona? Ah, yule bwana sasa wale jamaa akasema acha wewe kazi yako, hata kama uko unazoa takataka si kazi yako, ipende.
Ni kweli, inabidi upende kazi yako.
Sasa kwa nini unadanganya?
Unadanganya.
Unaona, akamwambia wewe mwanangu acha kudanganya bwana, ungewaambia tu washikaji kama bwana mimi nafanya kazi gereji, kwani tatizo mradi wewe upate hela.
Gereji.
Sasa kuna shida gani kuwadanganya watu?
Eh.
Basi wale bwana akamcheka cheka pale wakaondoka.
Ili mradi songe la ugali linaenda.
Sisi tukaanza kufunga. Sasa tumefunga, kitu kilicho nyuma zaidi sio kwamba wale bwana kumcheka. Tumefunga yenyewe sasa yule bwana sijui sasa kwamba kashaona noma kwa sababu watu wanakaa naye nyumbani kwake.
Ashapata ile jazba ile.
Yani kama gaziba fulani. Tumefunga injini tumemaliza fresh nini kwenye kuwasha sasa. Injini ilikuwa inawaka. Lakini pindi tunafunga pistoni zilikuwa inazunguka vizuri.
Zilikuwa zinazunguka vizuri.
Yaani kitendo cha kufunga tu cylinder head,
Shughuli ikakataa.
shughuli imekataa. Zungusha zungusha na wewe. Sasa kwa mkono haizunguki, utazunguka kwa starter.
Haitawezekana.
Nikamwambia mwanangu umeweka nini humu kwenye injini? Ambia mimi sijaweka kitu chochote. Nikamwambia mwanangu hii kazi ujue sasa saa 1 hii ya usiku na hapa chuma hii hailali yani. Zege hailali.
Ilale.
Ile chuma itoke iende kushusha mzigo wa watu.
Mzigo.
Niambie kitu gani ulichokiweka? Ah, mimi sijaweka kitu chochote. Nikamwambia sawa. Tumemaliza nini sasa? Mimi nawaza sasa kwa nini isizunguke? Yule bwana anasema itaka kwa starter hiyo. Nikamwambia kama kwa mkono imegoma kuwaka, kwa starter ya gari tunaiharibu, tutaiharibu zaidi ya ugonjwa ambao tuliutengeneza.
Utaharibu.
Mungu si Asumani. Yule bwana kwa sababu yeye kidogo kipindi hicho yeye kidogo alikuwa na yani yeye alikuwa juu ya yani juu yeye alikuwa juu juu, mimi ni yani kama mwalimu wangu yeye alikuwa juu, mimi niko chini.
Alikuwa kama mwalimu yani.
Lakini siku zote unajua mwalimu kumsikiliza mwanafunzi inakuwa ngumu. Kwa yeye mimi akawa hataki kunisikiliza.
Haiwezekani. Baba atamsikilizaje mwanaye?
Nikamwambia sasa mimi na moyoni mwangu na mimi nikakasirika, nikasema kwa sababu ili swala la kwako wewe utaenda kujibu wewe ofisini sio mimi. Ni sawa.
Ni sawa.
Tukamaliza. Tukatoa upepo, toa upepo mimi nawasha huko, nikamwambia sawa. Ile kitendo cha kuwasha tu zile valve zile ilitoka moja, yani ikaenda kupiga ile zile top cover zile. Unajua top cover si hapo na tapet ndani.
Inakuwa na
Sasa ile valve zile zimetoka kule chini ikavunja ile top cover, ikaenda kutoboa mpaka kibini.
Subhanallah.
Nikamwambia mjomba tayari huko. Akamwambia ase, ananiuliza mimi nini hicho? Nikamwambia tayari, njoo uone huko. Shughuli imeisha. Mimi nikatoka zangu pale nikavaa nguo zangu, sijaenda tena ofisini, mimi nyumbani. Sasa niendelee kule kwenye ofisi, tayari tushaharibu.
Unafanya nini?
Mimi nikavaa nguo nyumbani. Saa 6 sijui ile bosi anapiga. Wewe gari pale imeisha hivi. Nikamwambia bosi pale shughuli imeisha. Ule ugonjwa ulikuwa unautegemea sasa hivi ndio umezalika mkubwa kabisa kabisa, kaanza kufanya usiku. Muulize fundi wako na mimi huku siji tena. Kwa hiyo ile kazi mimi iliniumiza moyo sana, kwa sababu kama angekuwa nimenisikiliza tungelisolve kabla tatizo halijatokea.
Kabla tatizo halijatokea.
Lakini ile kufanya kazi kwa sababu ya ubishi, na yeye alisha mudi yake ilishatoka kwa sababu washikaji wamemuona nyumbani ataenda kusema nini?
Alishatoka kutokana alishakwazika.
Sasa ishadanganya watu. Kwa hiyo ndio maana nasema kazi yoyote ile kwanza lazima uipende kutoka kwenye moyo wako. Mimi kweli nilikuwa sipendi kazi ya ufundi.
Lakini nimeipenda kwa sababu tayari yani sina tena nafasi nyingine ya kufanya ya.
Nafasi nyingine, lakini sasa ndio ishakuwa sehemu ya maisha
Ndo maisha yani sasa hivi nalea watoto sasa, si ndo yani sasa hivi nataka niongeza juhudi ya kufanyaje, ya kujifundisha zaidi, yani nifike mbali.
ya kujifunza zaidi. Kufikia hapo fundi, naweza kusema tunashukuru sana kwa kuungana nasi na tumefurahika sana kwa elimu hii tulioipata.
Asante sana.
Ni funzo zuri kwa sababu mwisho wa siku hapa nimejifunza kwamba heshima haichagui umri, haichagui mtu amekuzidi nini, na ni wajibu wetu sisi sote kusikilizana.
Ndio.
Kipindi hichi kimedhaminiwa na Samol Automotive, wauzaji wa spare parts za magari ya Kichina kama vile Faw, Howo, Shacman, Beiben. Tunapatikana Nelson Mandela Road, Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0795 700 700 ama piga namba 0752 600 700. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote kwa jina la Samol_Automotive. Kwa pamoja tutashinda. Samol Automotive, tiba ya gari lako.
Welcome to Samol Automotives. Samol Automotives, tiba ya gari yako.